Mheshimiwa Mwenyekiti, yamezungumzwa mengi hapa, lakini mtoa hoja atakuja ayaguse mengi. Mimi mdogo wake niguse yale machache ambayo yametajwa na waheshimiwa wabunge. Moja ni kuhusu miundombinu ya majengo ya ofisi, makazi ya askari wa vyeo tofauti kwa vyombo vyote vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge watakumbuka na katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri wangu imesemwa bayana kabisa namna ambavyo dhamira ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoamua kushughulikia changamoto zinazokabili vyombo vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa uchache tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwarejesha waheshimiwa wabunge katika ukurasa wa 50 wa kitabu cha bajeti mpaka 65 imeeleza kwa kirefu namna ambavyo jeshi la polisi kwenye miradi yake ya maendeleo imegusia ukarabati wa ofisi, makazi pamoja na kujenga vituo vipya vya polisi. Lakini kuhusu nyumba, mtakumbuka mwaka uliopita Mheshimiwa Waziri wangu alizindua mkakati wa ujenzi wa nyumba 1760 kama sehemu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya sekta ya usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ujenzi wa majengo imetajwa hapa na waheshimiwa tofauti tofauti kuhusu magereza, lakini pia kuhusu polisi. Nilitaka niwatajie maeneo machache ambayo tumefanya kazi kubwa. Kwenye upande wa magereza, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeelezwa vizuri sana kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wangu kwamba yako maeneo yanayomilikiwa na jeshi la magereza yalikuwa hayajamilikiwa rasmi kwa maana kuwa na hati, lakini katika bajeti hii zaidi ya bilioni 1.778 zimetengwa kwa ajili ya kulipa fidia, kulipia upimaji wa viwanja na kukabidhi hati kwa ajili ya vyombo vyetu hivi hasa magereza. Ukurasa wa 19 mpaka 21 aya 31 mpaka 34 kwenye bajeti yetu imeeleza bayana juu ya maeneo hayo. Kwa mfano nitaje chuo Kiwira kitanufaika, Chalinze na Mtumbo na Nyumbu, Hanang, Muleba, Liwale, Kalambo, Mlele, Ikungi, Bahi, Wazo Hill, Kimbiji na Mvuti, lakini pia Chamwino na Kaliua. Kote huko maeneo yameshalipiwa, kinachofuata ni ujenzi na hati tunazo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kwenye upande wa jeshi la zimamoto na uokozi zaidi ya milioni 210 zimetengwa kwa ajili ya kulipa fidia ili hatimaye jeshi hili limiliki maeneo hayo ili fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi ziweze kujenga na kuepusha migogoro iliyopo kati ya wananchi na vyombo vyetu. Uhamiaji kadhalika wametengewa zaidi ya milioni 120 kwa ajili ya kulipa fidia. Polisi wametengewa zaidi ya milioni 554.8 kwa ajili ya kulipia fidia maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, imeelezwa juu ya uimarishaji wa magereza, magereza machakavu na mengine yanahitaji kujengwa upya. Niwakumbushe Mheshimiwa Mwenyekiti, imeelezwa katika hotuba ya waziri wangu kwamba mwaka huu unaokuja magereza 12 yafuatayo yatajengwa na kukamilishwa yale yanayoendelea kujengwa: gereza Msalato, gereza Kaliua, gereza Kakonko, gereza Karatu, gereza Kilosa, gereza Kiabakari, gereza Gairo, gereza Kingurungundwa, gereza Mpimbwe na gereza Sengerema. Mheshimiwa Mwenyekiti, juu ya ujenzi maeneo ya zimamoto na uokozi imeelezwa kwa ufasaha na Mheshimiwa Kichiki Neema Lugangira. Tumesema katika eneo hilo zaidi ya bilioni 2.3 zimepokelewa ili kuendeleza ujenzi eneo la Songwe, eneo la Simiyu, Manyara, Kagera, Katavi, Geita na Njombe, na ujenzi unaendelea kutekeleza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa mwaka ujao zimetengwa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa majengo ya mikoa hiyo 7. Lakini kuhusu vitendea kazi kwenye upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji zaidi ya bilioni 3 zimetengwa kwa ajili hiyo, na kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri mmesikia majadiliano yanayoendelea na moja ya nchi wahisani ili kupata zaidi ya bilioni 100 kwa madhumuni tu ya kuimarisha vitendea kazi kwa ajili ya jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hususan magari na vifaa vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ameeleza Mheshimiwa mbunge kutoka Manyoni juu ya nini tufanye. Nimhakikishie Mheshimiwa, katika wilaya yako ya Manyoni tumetengwa gari, utapewa gari la lita 1000 kwa ajili ya kusapoti shughuli za zimamoto na uokozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la uhamiaji mwaka 2022/23 wamepata zaidi ya bilioni 5.6 kwa ajili ya kununua magari 30 kuwezesha utekelezaji wa majukumu yao, na mwaka ujao zimetengwa shilingi bilioni 3.8 kununua magari 23 kusaidia utendaji, hasa misako na doria ambayo imelalamikiwa kwa kiwango kikubwa hapa na baadhi ya wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu usalama barabarani imetolewa hoja hapa na Mheshimiwa Shabibi kuhusu umuhimu wa kuzingatia ratiba za magari yale badala ya kutegemea tu speed governor na vitu kama hivyo. Pamoja na kutumia hizo teknolojia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wake tunauchukua na tunaanza kufanyia kazi. Baraza la Taifa Usalama Barabarani, eneo hilo ni eneo linalosisitizwa sana ili ratiba inayotolewa na LATRA izingatiwe na mabasi yote, na basi takalo overspeed, kwa maana ni mwendo hatarishi hata kwa usalama wa abiria na wenye mali, wadhibitiwe ili waende kama ratiba zao zinavyoonyeshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa hapa kwamba baadhi ya askari wetu wa usalama barabarani wanapungukiwa maadili na kufanya vitendo vinavyokiuka nidhamu na maadili ipasavyo. Niweze kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, IGP kupitia mkuu wa kikosi cha usalama barabarani kwa kweli wamekuwa madhubuti sana kusimamia nidhamu ya askari wa usalama barabarani. Mtakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, IGP alivunja ile kamati inayohusika na utoaji wa leseni za udereva na kuiunda upya baada ya kuonekana wanakiuka maadili. Na nikwambieni Mheshimiwa Mwenyekiti, IGP amewaondoa baadhi ya askari wasio na maadili kwenye kikosi hiki na kupeleka wengine ili kuhakikisha kwamba nidhamu inakuwa nyenzo namba moja katika utendaji wa jeshi letu. Mbunge mmoja amezungumzia juu ya uhakiki wa leseni. Mheshimiwa, nimekuona leseni zile zinahakikiwa kwa sababu, Mheshimiwa, uvunjwaji wa kile kikosi cha leseni cha jeshi la polisi ni baada ya kubaini kwamba zipo leseni zilizokuwa zinatolewa kinyume cha taratibu na wengine walizipata bila hata kufanya mafunzo. Na nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, katika leseni zaidi ya 29,000 zilizohakikiwa katika muda huu mfupi, tumebaini uwepo wa leseni zaidi ya 2,000 ambazo hata wenye nazo walikiri kwamba hawakuzipata kwa utaratibu unaokubalika. Sasa ukishakuwa na watu wanaendesha vyombo vya moto, wanabeba abiria, hawakuhudhuria mafunzo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ukabaini, lazima uchukue hatua. Kwa hiyo tuvumiliane waheshimiwa wabunge, hatuna dhamira ya kumnyang'anya mtu leseni aliyeipata kwa njia za halali na ni mtu ambaye anajua hiyo kazi ya uendeshaji wa magari. Kwa hiyo nikuondoeni shaka kwamba wale ambao watakuwa na leseni zao, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawatanyang'anywa kama wamepitia mafunzo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niunge mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mtoa hoja Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Hamad Masauni.